Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Beki wa zamani wa Pamba FC, Simba na Taifa Stars George Magere Masatu amefanya mahojiano maalum na MCL Digital ambapo ameelezea mambo mbalimbali kuhusu soka pamoja na misukosuko aliyopata kwenye maisha ya ndoa yake. Masatu alikumbana misukosuko dhidi ya familia yake iliyokuwa ameiacha nchini wakati alipokwenda kucheza soka la kulipwa nchini Indonesia na kupelekea maisha yake kuyumba, huku akiishi kwa msaada wa rafiki na jamaa zake wa karibu. Hata hivyo, Masatu mwenye watoto 6 amefungua ukurasa mpya ingawa hahitaji tena kuoa baada ya kutengana na mke wake wa ndoa.
Kwa hapo haikulipwa hapo haikulipwa shilingi wala nini.
Kameruni au wa Nigeria, anakuja na kibali chake, wewe utaamini? Hata shilingi hata moja.
Ikafutwa jina watu hao.
Futa jina kaonekana huku nani, kwa hiyo hela waliolipa wale imekwenda kwa mimi nimeingiza kwenye nani, nimtumie bwana, asante kwa kunitumia hicho kibali, kachukua hela bwana.
Ni watu wawili. Ukamtumia yule. Ukamtumia dola 2000 leo.
Mtume dola 500. Bwana tena bwana, asante.
Ah. Eh.
Ule huku nani nimeshapewa mimi, nimeruhusiwa kucheza.
Eh.
Kwa hiyo nimecheza miaka yote.
Ulicheza miaka mingapi kule?
Nimecheza miaka 7. Nimecheza miaka 7, nimeanza kucheza miaka 7. Kule nimeacha mwenyewe.
Kwa nini uliamua kuacha?
Ni hayo kuacha sasa kwa sababu nilikuja nikashindana na nani? Na huyo agent wangu kule. Unaona? Tena kwa sababu nimecheza, kufikiria mimi nimecheza miaka 3 pale. Sina working permit. Lakini nacheza. Angalia sasa miaka 3 bila working permit.
Miaka 3 bila kumpata.
Lakini nacheza.
Ni nchi ambayo haifuatilii sana haya mambo au
Yaani ni nchi kwa kweli nayo vile vile ina mamafia. Kwa hiyo anakuja tu na viongozi wa nani? Wa chama cha mpira wanaongea na mtu wa nani? Wa immigration ambaye ni bosi kule. Sasa na ule bosi kwa sababu naye ndio mtu wa mpira anapitisha kibali anacho. Nacheza mpaka mimi nimekuja kugundua sasa ndio nagombana na yule. Maana inakuwaje? Kila siku bwana haina shida na kweli sasa. Sinacheza. Na walikuwa nalipa mimi nilikuwa nalipa dola 5,000 kwa mwezi.
Na kule ulikuwa unalipwaje kipindi kile? Dola 5,000 kwa mwezi ambao ndio mshahara wako.
Dola 5,000 kwa mwezi.
Ulikuwa unakata kodi au?
Hakuna kodi.
Yaani hiyo inaingia moja kwa moja kwako.
Dola 5,000.
Labda katika kipindi hicho ambacho ulikuwa unacheza kule na miaka 7, inaonyesha kwamba ulipata hela ya maana sana kwa dola 5,000 bila ulifanya kitu gani?
Bana, kwa kweli ni siri yangu, kuna vitu siwezi kukwambia, lakini maisha yangu nayajua mimi mwenyewe na familia yangu. Yalionikuta yani kwa kweli sio ya kuhadisia, ningekuhadisia unaweza ukalia. Huwezi kuamini lakini maisha yangu.
Tunashare kama binadamu. Tunashare furaha, tunashare huzuni, tuna
Unajua binadamu tuko tofauti. Ndio maana mimi nilikuwa sina, kwa hiyo nilikuwa nikituma pesa kwenye familia yangu. Ndio kama hivyo ni familia yangu, ndio kama hivyo unajua. Sasa na mimi kwa sababu sirudi, na mwingine naye anajiongeza huko. Sasa ndio hiyo nakwambia mambo mengine sio ya kuongea.
wajanja wajanja watajiongeza. Ulikuwa umekaa kwa kipindi chote cha miaka 7 bila kuonana na familia yako.
Nilikuja na ni mwaka mmoja tu nimerudi.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu nimerudi.
Ulikuwa umeacha familia labda watoto wangapi, wangapi na
Nimeacha watoto, naweza kwa sababu mimi ni watoto 6.
watoto 6 katika huyo mama uliokuwa umemwacha pale.
Katika watoto 6 katika huyo mama, yani ndio kama hivyo. Mimi najua kwa kweli katika jinsi nilivyo, sidhani kama watu wengine wako kama mimi. Mimi nikishakorofishana na wewe basi
Kurudi nyuma kusamehe, kufanyaje?
wala hapana.
Ilikuwa ni kosa gani kubwa ambalo unashindwa kumsamehe binadamu?
No. Unajua kuna vitu vingine vya ajabu hata ukimsamehe mtu kwa kweli, kwa mimi hapana. Unaona? Kwa nini mimi umdanganye?
Kwa inakuwa ni kosa la udanganyifu.
Sasa unaponidanganya mimi sintokuamini tena. Ndio nilivyo mimi.
Unasamehe.
Ndio kama hivyo sasa ninavyokuambia. Mpaka mimi nakuja kurudi. Unaona? Huyo ambaye alikuwa mtu wangu wa karibu. Maneno ambayo alikuwa ananiambia na jinsi mimi nilivyokuwa nafanya, alafu nimekuja nimerudi huku, unakuta tofauti.
Tofauti.
Alafu vurugu linaanza.
Sio siri nakwambia, yani ingekuwa kama Marekani vile watu wanaruhusiwa kununua bastola na unakuwa nao unamiliki bastola.
Mm.
Tena nashukuru Mungu, mimi labda na mimi ningekuwa nishanyongwa.
Kwa sababu ulifikia maamuzi ya mwisho kwamba sasa
Nilifikia mimi namshukuru sana yani, nawashukuru sana tena. Sasa kuna rafiki yangu mweupe mtakuwa mnamjua, Zizu huyu anaitwa Tiko yule.
nani?
Zizu Fashion.
Ya.
Yule ndio nimegombana naye sana.
Mm.
Nikamwambia mimi niache na uamuzi wangu, mimi naua.
Sisi yeye alikuwa anakushauri kwamba hasira ishuke, usifanye kitu chochote, mkae mzungumze, muendelee na maisha.
Acha, usifanye kitu chochote kama maisha yatakwenda na hakuna shida. Nimeishi naye.
Kwa Zizu yeye alikuwa anashauri zaidi kwamba uendelee na familia yako, au hata ukiachana naye.
Sukumana na maisha yako mwenyewe. Uweze ukafeli.
Hapo ulikuwa umeshaamua kwamba mimi simtaki tena, kwamba wewe huwezi, yaani wewe ulikuwa unasema umeshajichukulia kwamba sasa wewe ni bora kufa sasa na wewe upotee.
Mimi maisha mimi siwezi tena, nitaanzia wapi? Siwezi. Ni bora mimi niue. Na mimi chochote kitakachotokea basi kitokee. Unaona?
Ulifika mbali na wewe,
Nilifika mbali, sio siri. Sio siri, yani sikufichi, sio siri.
ulifika mbali, hukufikiria watoto wako, hukufikiria wazazi wako.
Vibaya sana. Yaani sikufikiria sio siri. Kabisa.
Mm.
Yaani nilifikia mpaka yule mimi yule Zizu yani naweza kuachana naye labda saa 6 usiku.
Ulifikia mbali. Mm.
Ndio ananiacha. Naenda nakutana nimeishi naye vizuri sana.
Alikufanyia kitu kikubwa sana,
Sana.
na kipindi chote hicho cha miaka 7 ulikuwa unamwamini na kila kitu unamkabidhi yeye.
Yaani mpaka kuna mwanangu ambaye alikuwa anasoma Nairobi, hata wewe huyo alionifanyia kitendo huyo nani shemeji yako alikuwa juu, yule ndio alikuwa anamsomesha. Na hela zingine ndio hivyo nakwambia na nusu.
Mm.
Naona yule ndio bwana usifanye. Yaani huyu asijue kabisa.
Sasa ulivyochukua maamuzi hayo, yeye alikuwa mwenzio yani.
Huyo mwenza sasa ndio sasa mimi nimerudi, unaona maana yake wakati nimerudi mimi
Ulivyochukua maamuzi hayo kwamba sitaki tena nifanye nini, yeye alikubaliana nayo tu kirahisi rahisi kwamba it's okay, endelea na wewe na maisha yako.
sasa ndio hivyo sasa anachoking'ang'ania mimi siwezi kukifanya.
Kwa yeye alikuwa anataka muendelee kuishi sasa.
Hapana, yeye anataka mimi nitoe talaka, ni kwa talaka si hata mwanamke unatoa talaka.
Utoe talaka. Sasa mwanamke unatoaje talaka?
Sasa mwanaume unatoaje talaka?
Mwanaume wewe si ndio uliamua kuoa?
Yeye ndio aliyoamua.
Kuolewa.
Tutengane. Yeye ndio anasema tutengane au nipe talaka.
Aliamua kutengana.
Mimi siwezi kutoa talaka, toa wewe.
Kwa lilifikia wapi sasa swala la talaka?
Ndio hilo sasa, kila mmoja mwacha kae kivyake. Ndio maana nimekwambia unaona ndio.
Sasa huoni kama sasa wewe umejifunga pengine kwamba uendelee na kuoa mtu mwingine, kuhitaji tena?
Kivipi yani? Yaani dada nakwambia. Kwanza hata wewe naongea tu na wewe kwa sababu ni mwandishi wa habari.
Mm. Yeye anajisikiaje huko aliko?
Unajua ile hali anajua.
Anaendelea na maisha ndo ana mtu mwingine anaishi naye.
Sijui wala hata sifuatilii.
Watoto wako uliozaa nao
Ndio yuko naye sana msomo. Na alijitahidi sana
anawasiliana na wewe kukuweka mbali?
kuniweka mbali. Nashukuru Mungu ifikia mpaka sasa hata ndugu zake akamwambia
Mm.
mtoto na picha yake ile. Ndio kuonyesha picha yake.
Mm.
Nzuri ni kwamba tena ni picha yake, nashukuru Mungu.
Ndio wa kike.
Huyo kike.
Wow. Ah ah.
Huyo ndio mtoto.
Utanitumia hiyo picha.
Kajitahidi sana mpaka ikuje kufikia nani.
Utanitumia hiyo picha.
Huwezi kuamini ndio tena siku hiyo tunapofikiana na mtoto.
Eh.
Niko na huyu.
Mtoto yuko Dar es Salaam au
No, yuko nani, yuko Iringa.
Iringa?
Uzuri kamsomesha vizuri, ana nani, ana nini? Ana degree moja na ana master.
Okay.
Ndio maana hata wakati mwingine nikifikiria naona hata hela zingine labda ndio zinakwenda huko.
Eh,
Familia yake. Naona lakini kajitahidi sana kumtenganisha na huyu mtoto.
lakini kashindwa.
Nashukuru Mungu, ila ndugu zake nao wamesimama.
Mm.
Naona kwa sababu ndugu zake wanajua nani makosa. Sasa vizuri tena alikuwa anatakiwa kuolewa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 kesho kutwa tu ndo anatakiwa kuolewa.
Huu wa kesho kutwa anatakiwa kuolewa.
Kwa baba sinatakiwa uende pia mtoto.
Nani? Yaani sasa huwezi kuamini.
Sasa atajisikiaje?
Yaani kurudi mimi nimerudi.
Mm.
Ila ndio kuongea kama hivi tunaongea nani? Hata marehemu mzazi wangu kafariki, kaja.
Alikuja huyo mzazi mwenzie tena.
Kaja. Na tena ndio nikaja kusikia mambo mengine yani. Hata mimi mwenyewe kumbe alikuwa anamhudumia wakati mwingine mzee. Mimi sijui.
We. Alikuwa anahudumia bila kukushirikisha wewe, anasema
Sasa yani bila kunishirikisha mimi. Naona na akawa na mimi msimwambie kaka yeye.
labda akajirudi kwamba labda sasa hivi.
Sasa Ndio maana nakwambia mimi nikishasema no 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 way no way. Kwanza siwezi kumwamini mpaka sasa hivi.
Kwa hao watoto wengine watano sasa wamezaa huyo mama mwingine.
Hao kuna huyu mtoto wa kwanza nimezaa na mama mwingine naye alifariki.
Yeah.
Mtoto wa pili naye alifariki.
Alifariki.
Mtoto wa kwanza
Alifariki ni mtoto. Mama wa mtoto alifariki.
mama mtoto alifariki. Huyu ambaye wa pili naye na watatu mama wa mtoto ndio kama hivyo alifariki.
Alifariki.
Huyu mwingine ndio katika ujana wetu, na yeye mwandishi wa habari kama mimi, yupo Zanzibar.
Huyo mtoto mwingine
Yupo Zanzibar, picha yake ipo kwenye simu. Na yeye mwandishi wa habari anatangaza redio nani?
anaitwa nani?
Anaitwa nani? Richard. Ingekuwa ni nani?
Una watoto warembo.
Huyu.
Aisee, una watoto warembo kushenzi.
Huyu.
Mimi nitaomba tu picha zao.
Ila uzuri na nao vizuri sana.
Eh,
Hawa wawili wa kiume ndio wao wako nani?
we.
Yuko wako Mwanza.
Kwa maisha yako kwa ujumla sasa yakoje? Ni kwamba hutaki tena kuishi na mwanamke,
Kweli sasa. Yaani kwanza simuamini.
humwamini tena mwanamke.
Simuamini. Yaani unajua kwa sababu gani nikianza kuichukulia background yangu au waliofariki, unaona?
Mm.
Yaani mimi kila siku tu nitakuwa na nani, yani kwanza hata mimi mwenyewe kwanza najisikia hivi.
Mm. Mm.
Nimekaa na huyu mtoto, hebu hata tufikiria blog eh. Nimezaa na huyu. Yaani una bora sasa hii ya nini kama watoto sasa wanatosha basi. Namshukuru Mungu.
Watoto unao sita, unamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Lakini sasa ukiwa na mwenzio brother, unakuwa na ile ubinadamu kwamba unaweza kama umeamka kidogo, mwili umechemka.
Ni shida kwa sababu gani anaweza kanitibua ile unayosema naweza nikamuua.
Kwa hiyo unakuwa tu na girlfriend. Kajoji. Kwa hiyo unakuwa tu na girlfriend.
Yaani girlfriend kwa ninaye.
Eh, kwa sababu
Lakini nilimwambia, tena nilimwambia kaka naye kama hivi. Mimi niko hivi hivi hivi. Lakini kama utapata mtu wako au kama una mtu wako namna gani achana. Na wala siwezi hata nikaisije nimekukuta sijui na mtu nikakasirika.
hapana.
Unaona, lakini naomba tu ule ukuwa naye asinijue mimi.
Eh,
Unaona, kwa sababu naye akijua kama sijui kama nakuhudumia au namna gani, unaona asije na mimi mara sina hili wala ile, mara mtu anakuja na rungu kwa upanga.
eh.
Unaona?
Mm.
Mara na mimi kaniondoa, niache nife kwa kudra za Mungu. Unaona eh. Yaani unajua tatizo ni kwamba ndio maana nakwambia, yani ni vitu ambavyo kwa kweli ni vya hatari, kwa sababu kulikuwa na marafiki zangu ambao kuna vitu walikuwa wanafanya walikuwa wanajua. Wakati mimi narudi hakutaka mimi nifikie kwa marafiki. Unaona kama ni Mungu naye.
Hakutaka kufikia nyumbani kwake yani.
Yaani alitaka kwanza nifikie kwa ndugu zangu alafu yeye ndo aje anichukue. Sasa ikawa bahati moja mbaya, mimi wakati narudi nikawa transit na nini Ethiopia.
Eh, eh.
Unaona? Kwa hiyo alivyokuja airport mimi sikutokea. Unaona? Sasa na mimi wakati niko Ethiopia pale nilijaribu sana kumpigia simu sikumpata.
Ah. Sawa, kupatikana.
Unaona? Sikumpata. Sababu ilibidi nifike Ethiopia, mimi nimelala siku moja, kaja sikasirika, unaona huyo sijui nini. Kwanza mara ya kwanza kabisa wakati nitaka kurudi mimi ndege ikawa cancel. Nipigia simu kweli cancel. Ndege ilikuwa cancel, mimi ndio nilikuwa bado na matatizo ya overstay sasa.
Mm.
Inabidi niyamalize. Kwa hiyo huyu mtu immigration ambaye alikuwa anakuja kunipitisha sasa mimi alipata matatizo.
Mm.
Kwa hiyo akawahi kunipigia simu, mimi nikawahi kweli kucancel ile nani safari. Unaona? Ikawa bahati sasa. Lakini kwenye nani, ukiingia kwenye email ya watu wanaosafiri, jina langu mimi lilionekana.
Mm. Linaonekana. Mm.
Unaona, nikamwambia ni bwana, mwambie bwana mimi hii tena, nikamwambia bwana mimi siwezi kurudi kwa sababu hii issue hii na hii na hii na hii.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yule kweli kweli kuingia kwenye nani, kwa sababu ana ofisi yake kweli kuingia kaona. Akamwambia bwana mimi nimeona sasa, lakini kwa sababu yeye akasema hapana, mimi najua huyo kaolewa huko, sijui hataki kuja, sijui nini na nini.
Mm.
No. Sasa na mimi unajua ni mtu kama yeye aamini basi mimi sinarudi.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nikaweka siku mbili zikapita. Siku ya tatu yake ndio mimi nakuja. Siku hii ambayo ninakuja nikawa transit Ethiopia siku moja. Nimekaa Ethiopia. Nikampigia simu. Bwana mimi nakuja saa 7 usiku. Ndio ndege imeshuka. No, nimefika nikapiga simu zile. Kumbe anasema simu.
Akawa amezima simu yani.
Simu zimezima. Nikampigia rafiki yangu sasa ambaye ndio Clement nikamwambia.
Mm.
Tena ilikuwa mfungo wa Ramadhani.
Unaona, kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye sana, nikamwambia mimi nitakuja. Nikampigia simu kwa bahati. Bwana, niwapigie simu hao, sijui nitaenda wapi. Hiyo nani Dar es Salaam mwenyewe toka nikujua nimuone imebadilika sana. Unaona bwana, yani hapa bwana, akaniambia hoteli ya nini uchukue?
Yeah.
Njoo nyumbani. Wapi? Tandika. Sehemu gani kanila? Kaambia kini bado ipo kichwani ramani ya Tandika, kwa sababu nimekaa Tandika, nimekaa Temeke na mafahamu.
Kichwani ya ramani ipo ya.
Fika airport pale, nikashuka. Dereva sasa. Wakati ule Tandika ndio kulikuwa mambo ya kiuni sana, nasikia watu wana madereva wanatekwa tekwa sana, unaona.
Wanapigwa mipira.
Dereva kakataa.
Tandika mimi siendi bwana.
Mimi siendi Tandika usiku hii saa 7, maana inakwenda saa 8. Unaona? Nikajitambulisha, ikawa bahati sasa yule dereva Simba kweli kweli.
Alikuwa mfuatilia mpira
Wewe kweli kama pasipoti yangu.
Yeah.
Mtu akachukua mabegi, nakwenda kampigia bwana, napafahamu. Weke naye kumbe anamfahamu. Namleta mpaka hapa. Kama hapo getini ananisubiri. Kwenda ndani, kampigia simu. Kumbe sasa namba ambayo mimi nilikuwa nayo huyu kabadilisha.
Kabadilisha.
Huyu kampigia simu hapa saa 9 usiku. Halo, vipi? Hapo vipi? Bwana jamaa kaingia. Yuko wapi?
Kaingia
Huyu hapa, ngoja uongee naye.
Tena
Hata simu haipatikani.
haipatikani tena.
Ni pale pale. Kamba kile mimi huyu labda ana mambo yake. Wakati anawapigia simu sana. Mimi kwaje? Mimi waambeni asifike kwa marafiki zake. Ikifika kwa marafiki zake ndio anavunjika sijui nini, unaona? Kwa sababu ananijua. Unaona, nikiambiwa kitu na nikifuatilia off.
Kwa kama ameshaingiwa hofu yani.
Unaona? Basi kweli. Piga simu sasa saa 10 mwanangu sasa ambaye mtoto wa kakaangu yuko Mbagala anapiga simu. Bwana, samahani, nimepigiwa simu. Naambiwa George kalala. Kaja sasa bwana George kaja saa 7, lakini kampigia sana shemeji simu hampati. Namba iko na namba hii, hiyo namba haitumii. No, nikampigia simu kaka kumbe naye anazima simu. Unaona? Sasa kwa sababu huyu mwanangu sikumpigia simu. Unaona? Sasa bwana, tafadhali tafadhali akiamka kesho mwambie anipigie simu.
Mlete nyumbani.
Unaona? Au mleteni ofisini. Ana petrol station yake pale nani mtaa nani Samora pale kwenye nani ambaye ni Gapo leo nimepita naona nimebadilishwa ni Total posta pale ni petrol station yake.
Posta eh?
Unaona sasa na mimi ndio nimeshakuja, au marafiki zangu wote wana nini? Unaona nani uzizi ndio kabisa wamenichukua kwenye gari rini mpaka pale.
Yeah.
Bwana vipi bwana? Nifika pale naanza kuongea naye, ananiambia bwana inabidi ukachukue mizigo twende nyumbani. Nikamwambia sasa mizigo iko kwa hawa. Unaona na hawa bado wanataka niwe nao. Huku na huku. Sasa sielewi kilichokuwepo. Huku na huku bwana huyu ngoja tukae naye. Sisi
Sasa ni hapo naona hamu ya kumuona mwenzio yani.
sasa mimi sasa sijui sasa nitampatia wapi.
Wewe pa kumpatia ndo mtihani.
Lakini sasa yeye yuko Mbeya. Unaona sasa tatizo lingine. Yeye yuko Mbeya, kwa hiyo alikuwa anataka mimi sifikie kwa marafiki zangu, yani hata nikifika yani unaona mimi wao wataniambia mambo yake ambayo alikuwa anafanya.
Watampa taarifa pengine.
Unaona bwana, sasa wakati hao bwana kwanza sasa hivi tumetoka naye kuna sehemu tuna kwenda naye. Sisi tutamleta.
Kwa hiyo akawa na wakati mgumu wa kuwatuliza marafiki wasije wakaongea chochote.
Unaona? Sasa bwana kwani kuna matatizo si nyumbani? Nitakuja tu nyumbani, ngoja nikakae nao siku mbili tatu. Haina shida. No. Sasa huyu mwanangu naye ana hawezi. Sasa mimi mwenyewe nimecheza ngoja nikae nao siku mbili. Sasa kwa nini wewe unanianza mimi nakaa nao nyumbani mimi nitakuja? Huyu bwana huyu jamaa mwenyewe. Kwa nini umemruhusu kukutana naye? Mpaka mimi mwenyewe. Sasa akili ikawa mbona kwa nini?
Ukaanza kuhisi kuna nini hapa?
Sasa kuna nini?
Kile ukijitahidi kufanya hiki una yani wanakublock.
Unaona? Unaona sasa hadi hao sasa ikabidi bwana, kwa sababu mimi unanielewa. Bwana hali halisi, ngoja tu tumueleze hali hapa ilivyokuwa nini, unaona?
Tumweleze
Bwana vipi bwana? Mimi sielewi huyu mwanamke. Unaona? Sasa tuko huku au unapigiwa simu.
sababu ziko nyingi.
Unaona bwana, mleteni huyu bwana, mke wake anataka akae huku sijui nini. Bwana, sisi tuko naye, tatizo ni nini?
Mm.
Kwani sisi tunamuua huyu? Unaona bwana? Huku mikono. Bwana. Siku ya kwanza, siku ya pili, bwana, mbona wacha. Kuna tena bwana, twendeni kanisa pale. Ukimaliza ukifunga ofisi, toka na kwenda zetu nyumbani. Nataka tukupajue ni wapi?
Mm.
Ili hata kama namna gani chukue kadi. Mimi sitachukua tu gari. Nimekuja.
Naenda
Yuko vizuri mwana, kuna gari pale pale. Kama nikipa nani gari siwezi kuelewa mji vizuri, wacha nipande basi.
barabara. Mm.
Nipanda basi mpaka na vituo vyote navielewa.
Navijua.
Kwa hiyo yeye alikuwa anawaambia tunipande basi. Panda basi fulani, shuka sehemu fulani.
Mm.
Ndio tukutana kweli, panda basi. Nikaanza vurugu sasa. Nanishauri nao. Sasa kwani
Hapo hapo nyumbani kwako kabisa hujafika.
sasa kwa sababu na nyumba ambayo tulikuwa tunakaa Tabata kapangisha, sasa hizi yuko Mbeya.
Kapangisha. Eh, kapangisha.
Nyumba ya Mbezi vile vile kapangisha. Unaona? Ndio zake Mbeya, yuko Mbeya. Sasa kumbe alikuwa anataka mimi nifikie tu hapa, nikishafikia hapa. Yaani mimi niende Mbeya, nikakataa, mimi siwezi kuja Mbeya, ni maisha mapya.
Uende Mbeya.
Mimi simjui nani, kwa maana mimi nitakuwa tu kama mfanyakazi.
Mm.
Unaona, nitakuwa nimekaa tu ndani, yeye anakwenda kazini, mimi nimekaa tu ndani.
Mm. Mm.
Ngoja kwanza nielewe hali ya hewa ya huku na mimi
Ndio tutajua mambo.
ndio vurugu lilipoanza. Kanipigia simu usiku. Hivi ndani kelele sana. Wewe ndio kwa nini umefikia? Kwa nini umefikia kwa ofisi yako sio nini? Kwani kuna nini? Mimi mbona nimekupigia simu yako ikawa haipatikani, kile nikakupigia ukupata, baadaye ukakata simu, kupiga simu haipatikani, nipigie simu kakako, tukakuuliza kwa kakako. Unaona, asubuhi kaja kafungua kuna mpaka huyu mtu huyo dereva ndio kaja tena, bwana, kuna ile namba alikuwa kanipigia sana simu, nikamwambia ni wewe, unaona, mpaka kwa kakako nilikwenda kuongea naye.
Mm. Mm.
Unaona, mwishoni sasa maji imekuwa marefu bwana, Joji, inaonekana hapo bwana, wewe na mkeo ndio kama matatizo bwana, mimi sielewi.
Eh, na unataka uvuke yani.
Unaona baba, kwa sababu inaonekana alikuwa hataki. Unaona? Sasa anapiga tena simu mwanangu, unaona, piga simu babako anakutukana sijui nini, si unaona? Sasa anageuza tena ule mpira.
Mm.
Sasa mimi leo kuniuliza nashindwa. Jana naye nikapiga simu, alinipigia simu mama yako. Bana kanipigia simu usiku, mimi nilikuwa sitaki hata kumwambia yeye.
Mm.
Bwana analalamika sema nakupigia simu hamuelewani, sio nikamwambia hata sijamwambia. Mimi napigia tu simu, anapiga simu anamwambia mimi nimechoka, acha nilale. Tunaongea kesho. Lakini kwa nini anapenda kunipigia simu usiku? Ananichanganya kweli. Sasa mimi nikawa haya mambo ambayo niliyasikia na vitu anavyonifanyia, kumbe kweli.
Mm.
Sasa siku ya siku mtoto ndo ananipigia simu
Eh.
mimi nashangaa watoto sijui kwa nini wananipenda.
Eh.
Ni mtoto wa kakaangu huyo. Unaona? Eti watoto, mtoto wa kakaangu, mtoto wa mwanangu kidogo tu.
Mm.
Yaani ndio nilikuwa nakaa nacho kama hivi.
Kwa una mjukuu.
Sio na mjukuu ndio.
Subscribe MCL Digital.